Nilikuwa nakusikia kwenye redio, lakini na mzaliwa wangu wa kwanza mara zote akienda shule anaanguka, akirudi nyumbani anakuwa mzima. Akasema nimechoshwa na simu ninazopigiwa na walimu. Anagharamika, amempeleka kwenye shule nzuri, analipa hela, lakini akifika shule mtoto anazimia, mama anapigiwa simu, anakwenda amekimbia, analia na uzao wa tumbo lake. Alipomleta, tulipoanza kuomba, unajua kila mara ninapofanya hivi vitu unaweza ukaona kama tuko na kama igizo fulani, lakini siku yakikufika ndio utajua ninachokiongea leo. Serious. Na ndio maana tukasema kongamano la mama na mwana, saa zingine kuna vitu vinatendeka, baba hayupo. Na mama akaniambia huyo, akasema jamaa alichokifanya alilala kwenye kifua changu akazalisha mtoto alafu akatoroka kama yupo huyo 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 huyo. Mama analea. Lakini wakati amenyang'anywa mme, shetani amemuongezea bomu lingine. Mtoto hawezi tena. Anafanya kazi ya mikono yake, anapeleka shule, lakini akifika shule anaanguka. Unafikiri kule kuanguka kwake iko future mbele ya safari yake? Mama njoo simama. Unafikiri kuna future? Unafikiri kuna future? Yaani kama anaanguka, kama akikosekana mtu wa kuingilia kati, unafikiri baada ya miaka ya utu uzima analingana kama huyu atakuwa nani? Sikiliza nikwambie, wale wote mnaowakutaga kwenye majalala, usije ukafikiria wakuzaliwa na mama zao. Walizaliwa lakini walikosa mtu wa kusimama kuwatetea. Kanyambo, niko hapa kutetea familia yako. Ni sawa eh? Mama analia. Lakini akupe hii scenario kidogo, yeye mwenyewe labda akizungumza unaweza kufikiri nimetia maneno mdomoni mwake. Akueleze kidogo. Tatizo bana, mleti microphone, yani mnafanya kazi hivi. Nikiwa naongea mic inakuja haraka, kuna saa tutagombana. Ndio maana mnakuwa hapa. Si ndio? Dakika moja nikiwa hapa mnaona kwamba niko kwenye kazi. Lakini anapata shida mama huyu. Analia. Lakini wewe ambao unaona watoto wako wanacheza, unawapeleka saluni, na kawaida tu. Si yako kwa jirani, kwani mimi ananihusu nini? Lakini wanasema ukiona mwenzi ananyolewa na wetia maji. Lile ambalo jabisha odi leo, shetani anajiandaa kulileta kwa sababu hajafa. Kijana mmoja akawa anaomba, anasema shetani ameshakuona na kukamata na kutupa kwenye shimo la choo, alafu na wewe narudishia mfuniko, hautatoka huko. Akamweka kwenye shimo la choo. Tuko kwenye mahali tunaomba, tunakwenda kukuta amebananishwa na kitoto cha kike ambacho hakijawahi kwenda shule, kimemteka, lakini alikuwa anamweka shetani kwenye shimo la choo. Nikamuuliza brother, nikamgonga mgongoni, akastuka. Sasa vipi brother? Nikamwambia si umemweka kwenye shimo la choo? Unafikiri umemfunika? Ndio hivyo kaisha kukaa. Akaji kwenye shimo la choo yule jamaa anaishi hata hapa tulipo yupo. Ndio maana sisi tuko kwenye ibada, wewe unapiga stori za mikopo. Ameshakutekenya hujui. Ndio maana mimi naongea, wewe unaweza kuona stori zako za kawaida. Alalaki yule jamaa. Sikiliza huyu mama kila anazungumza. Nini kinatokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti studio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu ana tatizo la kudondoka shule, mara akiwa anatoka anarudi nyumbani anaweza akadondoka, na wakati mwingine anaweza akapoteza ufahamu, lakini anatembea kuanzia asubuhi hadi jioni, anaweza asiongee. Kwa hiyo hali hii imetokea kwa muda mrefu na ameombewa sana, na wakati mwingine tukiomba ufahamu unamrudia, lakini ile hali inaendelea kumkuta na anafikia hatua anakuwa hatembei kabisa, yaani anapooza miguu. Kwa hiyo juzi nilikuwa kwenye maombi saa 9 ile namaliza, nikasikia sauti ili mtoto afunguliwe, nabidi nimwone mchungaji Kanyambo. Ndio jana asubuhi nikampigia simu, ndio nikaja mahali hapa.
Kanyambo, ulikuwa umewahi kumuona?
Hapana,
Uliwezaje kusikia sauti na mtu hujawahi kumuona?
nilikuwa nakusikia kwenye redio ya Divine.
Kama muda gani umeanza kunisikiliza?
Nina muda kama miaka 2 hivi nilikuwa nakusikiliza asubuhi.
Sikiliza asubuhi. Lakini ulikuwa hujawahi kupata maamuzi kwamba angalau huyu mtu anayemsikilizaga nimuone siku moja.
Nilikuwa sijawahi kupata, lakini ile sauti niliposikia jana usiku nikaifanyia kazi.
Kaifanyia kazi.
Na unaamini kupitia madhabahu mtoto wako anakuwa salama. Piga Yesu makofi mazuri. Katoto kikaangalia, simama hapo akuone kule, ni kazuri tu panda. Kazuri. Lakini kanazimia njiani, kanapoteza fahamu. Adui. Mimi sitaki bana. Kuna vitu vinaniuzi mimi. Kama unanifurahia ni wewe, lakini mimi nauzika sana. Na ndio maana kwa sababu naifurahia tumetengeneza makongamano haya, watu wanatoka mwenda kulima, watu wanatoka wapi, wanasikia matangazo, lakini wewe umekaa na watoto wako mnaangalia video, baby, unanunulia midoli, oh baby, oh baby. Ngoja muziki. Huyu hakutarajia kwamba hicho kingeweza kutokea. Na kuamsha ili ujue tuna vita tuweze kupambana katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa ninapokuandaa nikasema weka dhabihu. Kuna watu wanaoharibu hawa, wanapeleka ng'ombe kule, wanapeleka mbuzi kule, wanafanya matambiko kule, vizazi vyetu vinaharibikiwa. Lakini wewe unaweza ukapewa bahasha alafu ukaenda ukaichana. Hawa nao wanadili. Mimi naweza nikawa na dili ya kazi gani? Yaani mimi naweza nikawa na dili unavyoniona. Dili kabisa kwenye kazi ya Mungu. Nikueleze kitu. Nimeacha mimi fedha nikafuata Yesu. Kwa sababu mimi nimeajiriwa zaidi ya miaka 15. Niko kwenye ajira. Nikaacha ajira kwa kusikia sauti ya Mungu ili nimtumikie. Kwa hiyo chochote kile unachoona nakitengeneza, nimesikia sauti na nimetoa maelekezo. Kwa hiyo tunapokueleza ukiignore tu kafanya kawaida, itakula kwako. Lakini atukuzwe Jehova kwamba kwenye madhabahu hii lazima Bwana ajitwalie utukufu. Sawa? Na kuahidi mama, mimi nimekuona tangu jana ulipokuja kwenye makongamano. Lakini mtoto anasoma wapi? Anasoma Johnson yuko hapa ka Rugera.
Johnson. Lugha
Darasa ngapi?
la tatu.
La tano. Lakini ana muda gani ameshapoteza masomo kwenye hizi kesi?
Yaani mara nyingi anaweza akisoma wiki ni bahati, akienda shule wiki, lakini namshukuru Mungu anafanya vizuri.
Anafanya vizuri darasani.
Anapata A zote.
Anapata hizo zote. Na sasa ndio vita yake. Kuna mtu ni wakala amepandwa pale Johnson, anamshughulikia. Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo cha kuwa na A ndicho kinachomsukuma kwenye future yake. Ndio unakutaga ni watu wakuu kwenye mambo ya uhasibu kule, mambo ya sayansi, ndio unakuta ni madaktari wanafanya vitu vikubwa. Kule ile jamaa linaona kule linampiga, lakini nimeshakosea njia. Mahadamu mtoto huyu amekuja kwenye madhabahu, lazima tulipige, na tukishalipiga mama huyu ashuhudie matendo makuu ya Bwana. Shuhudie matendo makuu ya Bwana. Alafu nikuahidi kitu, usitoke kwenye madhabahu. Unaabudu? Huwa unaabudu kabisa kanisani?
Ndio. Ndio.
Wapi huko?
Divine.
Divine. Unasemaje sasa baada ya kuwa ile sauti imekwambia nenda kwa Kanyambo, unarudi Divine au ndio umeshatoa mabegi? Nasema hivi, umesikia sauti inakwambia nenda kwa Kanyambo, ndio utafunguliwa, na ukachukua hatua ya kuja, ndio umekuja mazima. Piga kelele